Kwa sasa, je, tueleze wakazi wa kaunti ya Nakuru wanazungumzia nini kuhusiana na masuala ya vyama vya kisiasa na labda hamahama ambayo tunashuhudia?
Naam, asante sana Chichi. Imefikia ni ule msimu wa ndege kuhamia miti tofauti kutoka mti mmoja kwenda mwingine kutegemea na maslahi. Wanaweza kuwa wametoka katika mti ulio na matunda kuelekea mti ambao hauna matunda. Kwa kinaya kuwa mti ule ambao na matunda pengine mizizi yake siyo thabiti na kesho yake wanaitilia hatihati kuelekea kwa mti ambao pengine hauna matunda, lakini mizizi yake iko thabiti na pia una maua, kwa hiyo wana imani na kesho. Lakini hata hiyo miti ndiyo tofauti, ndege ni wale wale na msitu ni ule ule wa wanasiasa. Lakini hata hivyo katika msimu huu wa mama ambao unaanza sasa na hadi katika uchaguzi mkuu ambao tunautarajia mwaka ujao, tuna mengi ya kutarajia, na hivyo basi hapa katika jiji hili ninao baadhi ya wachanganuzi ambao watakuwa wananiambia pengine maoni yao ni gani kuhusiana na hamahama hizi za wanasiasa. Pengine tukianza na wewe, ni kitu gani ambacho kitategemea wanasiasa kuhama chama kimoja kuelekea kingine? Tukianza na majina.
My name's Andrew Nyabuto George.
Naam.
I'm a political analyst katika Nakuru County and beyond.
Angalia upande ule. Naam.
As we are now heading to 2027, there will be realignments, new coalitions, and new coalitions and realignment.
Yes.
Not basically because of the interest of the people, but basically because of the interest of the politicians. Because that's what we call party hopping in Kenya, which is rampant now. Towards elections, as we move on, there will be new coalitions coming. People will be changing parties, depending on the regional and maybe national interest, and depending which formation is popular in that particular area, in that particular region. So it means that when moving up to 2027 from now, we are going to see, as you have said very clearly, the forest remains the same, but the monkeys are different. Eh? Nyani ni wale wale, lakini msitu ndio wanabadilisha, ndio wanasema kwa Kiswahili. So I'm saying that unpredictable. Party hopping brings unpredictable, unrealistic, eh? And unacceptable alliances, which are built on quicksand. Eh?
Majority of the politicians wanatoka chama cha UDA kuelekea DCP, hasa wale wa Mlima Kenya. Pengine italeta athari gani hasa katika eneo la Mlima Kenya kuweza kuleta uzito wake katika kupigania urais mwaka ujao?
Hiyo, that one for now, our politics, we have what we call regional politics. There is no our political parties have no ideologies. So they only become vehicles, taxis, Ubers, those who are taking you, yani you are right, you book a vehicle from here to Nairobi. When you reach Nairobi, coming back, you can take Molo Line, you can take whichever, we can take Transline, whichever. So political parties becomes vehicles for convenience purposes. They don't have policies and ideologies. So that which is very dangerous because at the end of the day, we have unstable government, unstable budgeting, unstable manifesto implementation, and also it can bring even chaos, it can bring even tribal crisis, because especially in the ground, the grassroots, MPs and MCAs, it can bring unstable stability in the grassroots, in the ground.
Thank you so much. Asante. Pengine kwa maoni yako, hamahama hizi zimeanza mapema sana. Wengine wanahama kutoka mrengo wa serikali wanaelekea upinzani. Namzungumzia Ndindi Nyoro. Japo hamahama yake pia imeleta hatihati. Baadhi ya wandani wa DCP wanasema kuwa yule bado ni mchezaji wa upande ule mwingine. Pengine maoni yako ni gani?
Jina langu ni Jimmy Wakakafo, na mimi nasikia kufurahi sana nikitazama vile siasa inavyoendelea. Mswahili alisema hayawi hayawi huwa. Hawa wangwana ambao wako katika kule chama cha UDA, tumeishi kuambia kwamba ipo siku itakayofika kwamba mtakuja kututafuta huku mashinani. Sasa wamekaa chini wakatazama, wakaona ya kwamba kile chama chenye wako cha UDA muda wake umefika mwisho na wananchi hawakitaki.
Hawakitaki, na kwa hivyo wakaona ya kwamba sasa ni wakati wa kuhamahama waende kwa ile chama ambayo wananchi wako ndani yake. Sisi tunasema ya kwamba nyani ni wale wale, tunawajua. Tunajua ni akina nani waliweza kupitisha Finance Bill 2024 2025, tunajua ni akina nani waliimpeach Riggy G, tunajua ni akina nani ambao walinyamaza wakati Gen Z walikuwa wanauliwa, tunajua ni akina nani ambao hawaongei wakati goons zimejaa katika taifa. Hata mkibadilisha miti, tunajua kwamba nyinyi ni wale wale. Wananchi huku ground wako na majibu yenu, na tutawatuma nyumbani asubuhi na mapema. Na mimi ningetaka kusema ya kwamba tusisitishwe sana na mambo ya vyama vingi, kwa sababu katika demokrasia nchi yetu ya Kenya inaruhusu nchi kuwe na vyama vingi. Hata kila mwananchi akiwa na chama yake ni demokrasia. Lakini sisi kama wananchi tushakata kauli, tunajua ni wapi ambapo ni viongozi wagani ambao tunaowahitaji, na tukawaambia ya kwamba mujigambe huko juu, siku itafika ambayo sisi tutakuwa na uamuzi wetu.
Asante, asante. Ni maoni ya baadhi ya wachanganuzi hapa katika jiji hili. Japo wanachokisema ni kuwa mahama hizi pia ziko na athari yake, manake huenda mrengo ambao unatengezwa kutokana na wanasiasa hawa ukakosa ajenda, na endapo basi utakuwa unatengeza serikali ya ijayo, huenda taifa likawa pabaya. Vile vile pia wakitoa maoni kuwa licha ya mwanasiasa kuhama kutoka chama kimoja kuelekea kingine, wanajua mwanasiasa gani ambaye ni bora na si mwanasiasa tu. Kwako Chichi.
Namshukran sana Mike Chalo kwa kufanya mazungumzo hayo na wakazi wa kaunti ya Nakuru. Nami hapa narejea studio.